Imebaki saa moja tu kati ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga wakicheza katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma, Tanzania. Mashabiki kama unavyoweza kuwaona hapo pembeni wakiendelea wengine kuingia, wengine wakiendelea kuchukua tiketi na kuingilia. Pengine labda tuulize mashabiki baadhi yao, utaratibu huu kwao vipi na umeafikiana vipi? Mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Bwana, hapa tumeweza kuja tumeona kwamba tayari kuna wengine wanaendelea kuingia. Vipi kuhusu utaratibu kwanza?
Utaratibu unavyoenda ni mzuri sana, watu wanaenda kwa utaratibu mzuri na pia kuna usalama wa kutosha kama jinsi mnavyoona. Utaratibu kwa ujumla uko sawa na pia watu wamejaa uwanja, shamra shamra za hapa na pale. Mambo yako sawa kabisa, yani utaratibu unaenda vizuri.
Pengine kwa kuangalia tu kwa kuangalia JKT Tanzania hivi sasa ambao wanaingia dimbani wakicheza na Yanga, wakicheza kidogo tu wakipigwa kama au wakipoteza kuna kuwa katika nafasi mbaya. Young Africa nao pia hawataki kukaa pale pale, wanataka kuweza kumove kutoka sehemu moja nyingine. Unaionaje mechi hii kwa mtazamo wako?
Kiukweli mechi itakuwa ni nzuri pia, ina burudani, inahamasisha na mchezo utakuwa ni mzuri pia kwa sababu pia JKT wanacheza na timu kubwa ambayo ni Yanga. Yanga ni timu ambayo ni kubwa sana inajulikana, na Yanga huwa hainaga mpinzani. Yanga ni timu ambayo ikiingia uwanjani inafanya kweli na matokeo yatakuwa ni mazuri kabisa bila tatizo lolote.
Mwamko wa mashabiki unadhani unaweza kuipa ushindi timu gani kwa hapa kwa kuweza kuangalia?
Kwa mwamko wa mashabiki unavyoonekana hapa, nafikiri mwamko wa mashabiki wanashabikia Yanga. Mashabiki wengi sana wanashabikia timu ya Yanga. Na Yanga itafanya vizuri sana na Yanga itashinda goli zuri. Watapiga goli 2 au goli 3. Kiuhalisia Yanga lazima washinde.
Mchezaji gani ambao anakuvutia zaidi katika kikosi cha klabu ya Young African hii leo?
Siwezi kusema mchezaji gani ananivutia zaidi, lakini wachezaji wote kwangu ni bora. Maana bila yule au yule hamna kinachofanyika. Wachezaji wangu wote kwangu ni bora.
Jina lako nani na unawaambia nini sasa mashabiki ambao wanaingia hivi sasa uwanjani?
Mimi naitwa Alex, ni mkazi wa Dodoma. Mashabiki nawaambia waje kwa wingi, waongezeke zaidi kama walivyokuja na mwamko kama huu, wazidi kuipa shavu Yanga, wazidi kuihamasisha Yanga, wazidi kuisherehekea Yanga, maana ni timu ambayo ni kubwa na sasa hivi hapa Tanzania inafanya vizuri. Ni tofauti na timu zingine kama Simba walipigwa. Kwa hiyo ina maana ni timu ambayo ni nzuri sana na tunaiona kama vile italeta matokeo mazuri leo.
Naam, huyo ni moja kati ya mashabiki ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana kuelekea katika mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga. Lakini pembezoni hapa pia kuna mwingine. Kaka, habari?
Habari mzuri, habari za kazi bwana.
Salama tu. Tuzungumzie kuhusiana na utaratibu wa ukataji tiketi na jinsi ambavyo wanavyoingia uwanjani, umeuonaje?
Kiukweli mimi ni mzoefu wa kuja viwanja vya mpira, haswa uwanja wa Jamhuri. Ukiangalia kwa mechi ya leo na ukubwa wake, wamejitahidi watu wa chama cha soka na wahusika wote wa uuzaji wa tiketi. Tiketi zinapatikana pasipokuwa na changamoto kubwa sana, na kuingia hakuna tofauti na mechi zingine waangaliaga unakuwa na usumbufu mkubwa sana. Kiukweli leo wamejipanga, tiketi zinapatikana kiunafuu na uingiaji hakuna.
Kuna changamoto yoyote ambayo umeweza kuipata wakati ukaenda kukata tiketi au katika kuingia?
Changamoto zilikuwa za hapa na pale tu, kwa sababu kuna kipindi sitofahamu ilitokea mida asubuhi watu wajezana kidogo, baada ya kuambiwa geti hapa tiketi zimeisha za shilingi 5,000. Kwa hiyo pakawa na malalamiko, msukumano, kumbe tiketi kule upande wa mashariki nazo zilikuwepo. Sasa wao walishindwa kutueleza kama tiketi zipo kule, kwa hiyo pakawa pata fahamu fulani mshiko mshiko kidogo, lakini yote ni mambo ya kimpira, changamoto kama hizi za kawaida tunakabiliana nazo.
Kila mtu anataka point 3 hii leo kati ya JKT wao wakiwa nyumbani wakimkaribisha Yanga, lakini nao Yanga wanahitaji point 3 ili waweze kumove kwenda sehemu nyingine. Mchezo unautazamaje?
Mchezo sio rahisi, mchezo utakuwa mkali kama walivyosema, kwa sababu kila mmoja ukiangalia JKT kwenye msimamo wa ligi hayupo vizuri kabisa, shimo analichungulia, na Yanga na wao bado wanapambana kutafuta ubingwa, japokuwa ndoto za ubingwa kwa asilimia 95 zishatoka kwao. Kwa hiyo kuna Azam wanamfuata hapa, kwa sababu kule ukishipita nafasi ya pili unakwenda kushiriki klabu bingwa, ukishika nafasi ya tatu unakwenda shirikisho. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa na umuhimu sana upande zote mbili. Yanga wanataka pointi 3 ili wajikite kwenye nafasi yao, wasi drop kwenye nafasi ya pili, na JKT vile vile wanataka pointi 3 ili wajihakikishie usalama wao uwepo kwenye ligi kuu.
Bwana, leo unaambiwa mchezo ni mgumu sana kati ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga. Sasa tuweze kuingia ndani kuweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao hivi sasa tayari uwanja ushafurika, ikiwa imesalia tu dakika chache tu mchezo kwenda kuanza. Shangwe za wananchi kama wanavyoweza kuzisikia huko nyuma ni kwamba tayari wao wamejiandaa na kipi, lakini Kuelekea katika mchezo huu kati ya JKT Tanzania dhidi ya Young African imekuwa ni jambo la msingi kwao, na kila mechi kwao wanasema ni ushindi. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Bwana, fresh kabisa.
I say fresh.
Unazungumziaje mchezo huu sasa kuelekea katika huu mchezo wa JKT Tanzania?
Huu lazima tuwapige 3-0.
3-0, lakini pia nao wana ni mechi kwao ni muhimu zaidi.
Hawezi kutuweza, sisi ni kaka zao.
Na nini ambacho unaweza kujivunia kwamba katika kikosi ambacho kinaweza kuanza dhidi ya JKT Tanzania?
Sisi kiukweli tumejipanga kuanzia safu ya kwanza mpaka mwisho, ni uhakika.
Lakini pengine wengine wapo hapa, ukiwaangalia wanazidi kuzungumza. Bwana, mambo vipi?
Oa fresh.
Jina lako nani?
Naitwa Joshua Matias Ibrahim hapa.
Unazungumziaje mchezo wa leo dhidi?
Huu mchezo brother, tunashinda. Yaani zile nne tunawalipia zile walizopigwa kule wazee wale, sisi tunawalipia leo.
Endapo unajivunia wachezaji gani ambao wanaweza kubadilisha mchezo?
Hey. Wachezo kuna Saido pale sawa, kuna Kaseke pale. Yaani leo tunaibuka na ushindi, tunapiga nne.
Lakini tukiangalia JKT Tanzania wao wakidrop leo wanakuwa katika nafasi mbaya. Huoni ni mechi ngumu kwako?
Kweli ni mechi ngumu, lakini brother hawa tunapiga, yani hawana jinsi, lazima tunawashusha daraja hawa. Tunawashusha daraja hawa. Alafu marefa tu akichezesha fair, yani tunapiga. Tunapiga nne, tunawalipia zile nne, tunawalipia sawa.
Na kama unavyosikia wananchi wao wakiendelea kuzungumzia hapa, lakini wengine bwana, mambo
Eh bana, kwa majina naitwa Doze Doze Papa Muninga aka namkubali TK Master, mimi mwenyewe ndo kakangu kutoka kule kule.
mchezo unauzungumziaje? Mchezo unauzungumziaje wa leo ambao unaelekea kuna kuchezwa saa 10 kamili?
Eh bwana, mchezo kwetu sisi ni mzuri sana. JKT Tanzania tunawafunga goli 4 kwa bila, yani bila B4G, yani hakuna kitu, tunawapiga 4G.
Mchezaji gani anakuvutia wa klabu ya Yanga hii leo ambao anaweza kafanya maajabu kwako? Mchezaji gani ambaye unahisi anaweza kubadilisha mchezo hii leo kati ya JKT Tanzania?
Mchezaji leo atakayebadilisha anaitwa Antibazonkiza, Antibazonkiza atanifurahisha. Cross inatoka kwa TK Master, hapa Antibazonkiza anamwaga maji, anamwaga maji.
Na kuna mama mwingine hapa pembeni aweza kuzungumzia. Mama, habari yako?
Salama za leo.
Jina nani?
Jina Agnes Maswa.
Naona ukiwa na shangwe nyingi sana za kwenda kushangilia timu yako ya Yanga. Unazungumziaje mchezo hii leo kwako?
Yaani mchezo leo tunapiga mtu tatu bila kukosea. Yanga tunaiamini na tutakuikubali. Yaani Yanga iko vizuri.
Unaonekana ukijiamini sana. Siri ya kujiamini ni nini hasa kwako?
Yaani ninajiamini kwa sababu si Yanga ina wachezaji wa kutosha na wanajiamini, hawaogopi kitu chochote.
Tatu.
Yanga mbele daima.
Bwana mama, kama unaweza kumsikia moja kwa moja akiendelea kuzungumza hapa moja kwa moja, ni moja ya mashabiki hapa wao wakiendelea kuendelea kusukuma, lakini huyu mwingine nao wa mwisho nao akiendelea kuzungumza. Bwana, jina nani?
Mechi tunashinda. Adamu Idi.
Mbona unajiamini sana ile wananchi?
Wananchi tumechoka kelele, tunataka mpira na kufuata kanuni na sheria za mpira.
Nimeona kuna bango likizungumzia habari za Madiba. Wewe unadhani unaweza kupindua matokeo hii leo kwa kuwa JKT Tanzania nao wanahitaji nafasi nzuri?
Timu yetu haina wazee, ina vijana chini ya miaka 20 30 kushuka. Uwezo wa kuwapiga JKT tunao. Timu hii ni ya kwetu Dodoma, lakini inapigwa hapa hapa. Sisi ni wananchi na tutabaki kuwa wananchi.
Pengine kuna mwingine hapa mwanadada akiendelea kuzungumzia kuhusiana na mechi ya Yanga. Dada, habari yako?
Safi mambo.
Safi, jina lako?
Naitwa Flomena Yurki.
Unaonekana ukiwa na shangwe zaidi. Unajiamini vipi kuelekea katika mchezo huu na JKT Tanzania?
Yaani na JKT Tanzania nawapiga 4-0 za Misri.
Kila mtu akisema 4-0, kila mtu akisema 4-0. Hii 4-0 imekaa vipi na wao wakitaka kushinda katika mechi hii wakiwa uwanja nyumbani?
Yaani na uhakika na Saido.
Mchezaji wako ni Saido ambaye kwako ataweza kupindua matokeo.
Hawezi kupigwa Saido, na hakika naye 100%
Bwana, wananchi wao wanazungumzia na wao kelele kama wameweza kuzisikia hapa, wote hawa wao wakiendelea kusikia na wakisubiri tu mchezo uweze kuanza. Kutoka hapa jijini Dodoma, Paul D Clark, J19 TV.